Shilingi 12,600 upate kile kikadi cha huduma sijui malipo. Hapo hapo unakuta kwa mfano kama yani unaambiwa au uchukue rufaa hospitali zahanati au hospitali ya kata, unaenda na rufaa, lakini bado ukifika pale unaambiwa tena ulipie hiyo hela ndipo mtoto apate matibabu au mtu yote mgonjwa apate mahitaji. Tulikuwa tunaomba mkuu wa mkoa utusaidie kwa hili, kwa sababu sisi watu wa Iringa wengi ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utupunguzie au yani uweke huduma kwa watoto chini ya miaka 5, maana anasema watoto chini ya miaka 5 ni bure, lakini ukifika pale hakuna cha bure wala hakuna kitu chochote. Government na Ngome. Naanzia Ngome. Ngome mtoto ni kweli ukifika pale kadi ukitoa hulipi chochote, lakini pia unapewa barua uende manispaa. Ukifika manispaa anakuambia lipia shilingi 12,600. Kwa nakuwa sina hela au na watoto mapacha, inatakiwa watoto wote wawili niwalipie, na mimi sina kipato. Changamoto yangu ni hiyo.
Gemo. Serikali imesema watoto chini ya miaka 5 matibabu bure. Anaeleza tatizo la watoto, si ndio dada?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza swala linaloongelewa kwa hospitali za manispaa, amezungumza kwamba huu utaratibu wa watoto chini ya miaka 5 unatekelezwa. Kitu ambacho amezungumza hapa ni kwamba wanapopata rufaa kwenda hospitali ya mkoa, government ni hospitali ya mkoa, kwamba kule ndo kuna huo utaratibu kwamba inabidi walipie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito na wazee ambao tayari tuishawapa vitambulisho au wenye madaftari ambao tayari yameshapewa kibali cha kupata matibabu bure, wanapata matibabu bure. Mheshimiwa wa Haya. Mheshimiwa, Mheshimiwa
kwa hiyo utaratibu wa serikali, huyo mtu akipata rufaa analipa mtoto wa chini ya miaka 5. Mkuu wa mkoa, tunakuomba.
Sisi kwako Mheshimiwa Mkuu.
Niambie.
Nakumbuka
nani alikutuma uwatoze watoto chini ya miaka 5 pesa, na sera ya nchi imesema watoto hao wanatibiwa bure?
Pamoja na wajawazito.
Nani alikutuma? Alafu rais kesho aje hapa, hao wananchi wamchukie, serikali ichukiwe kwa sababu yako wewe. Nani alikutuma?
Mheshimiwa, tulikaa kwenye kikao cha management ya hospitali.
Bodi inajua ya hospitali. Bodi inajua haya maamuzi?
Hapana.
Kwa nini mnafanya maamuzi bodi haijui? Kwa nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kwa nini? Yaani hapa hapa kila mtu atabeba mzigo wake.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
nafanyaje maamuzi makubwa kama hayo ya kuumiza watu wetu, bodi haijui na mnakwenda kinyume na sera ya afya?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema, ilikuwa ni swala zima katika kuboresha huduma pale hospitali, kuongeza mapato ya hospitali ili angalau tuweze kupata.
Kwa kuwaumiza wananchi. Kwa kuwaumiza wananchi. Mmeumiza watoto wangapi walioondoka kwa kukosa huduma kwa sababu ya maskini hawana hela?
Hapana.
RMO, tatizo ni nini? Hebu niambie kwa nini hospitali yako imefikia hatua hiyo?
Mheshimiwa, mimi kwenye management huwa siingii, kwa hiyo maamuzi yao hawajaniletea.
Hawataki kuingiliwa.
Maamuzi yao sijayapata.
Nasema niambie ukweli, hawataki kuingiliwa? Wanakuletea ripoti?
Maamuzi yao sikuyapata, walipokubaliana hawajaniletea.
Nani aliwatuma kufanya hayo maamuzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema ni kwamba lengo letu ilikuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema, lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa nzuri. Tunapata hela ya kutosha kuendesha hospitali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Iringa wewe. Wewe nilikuita ofisini. Nimefanya kikao na wewe. Na kwenye hospitali yako nimekuja. Nalalamikiwa sana. Na kama utaratibu mnaokwenda nao ndio huu, mmetuhujumu sana. Miaka miwili. Alafu na taarifa zenu, kila mnapoambiwa mnasema nyinyi hamtakiwi kuingiliwa, hamtaki kuulizwa, hamtaki kutoa taarifa, hamshirikishi mkoa. Basi waandikie Wizara ya Afya, huyu bwana simtaki kwenye ile hospitali. Wamtafutie sehemu nyingine, wakutafutie sehemu ili ujifunze, lakini waambie katibu mkuu wa wizara hayo aliyoyafanya huyu, Wizara ya Afya ianze utaratibu wa kumchukulia hatua. Wakina mama wamekwenda na watoto wao wengi, tunajua ni wangapi waliokufa watoto kwa kukosa hiyo hela. Taarifu wizara juu ya hayo madhambi anayoyafanya, taarifu mwenyekiti wa bodi ya hospitali, mwambie katibu mkuu kwamba kwa utaratibu huu hatoshi kuendelea kutoa huduma kwa mkoa wa Iringa, wamtafutie kazi nyingine ya kufanya. Usikia bwana? Kwenye uongozi wangu mimi hakuna ambacho hakiguswi, hakuna ambaye yuko huru. Mimi ndio mwakilishi wa rais kwenye mkoa. Kwa hili tu, na nilikuwa nakutafutia 18 naingia mwenyewe. Mkoa wa Iringa, anza kuaga RMO kuanzia leo, baada ya ziara hii, nenda kafanye kikao na management, kafanye kikao na management, fuatilia huduma zote zinazotolewa, angalia taratibu zote zinazokiukwa, zinazokiuka sheria, zinazokiuka sera ya nchi. Anza udhibiti. Watu wetu wanalia, watu wetu wananyanyasika, serikali inachukiwa kwa sababu ya mtu mmoja. Haiwezekani. Hii ndio Iringa mpya. Jipange. Na mimi leo jioni nitaongea na waziri Ummy wakutafutie sehemu nyingine, kazi nyingine ya kufanya, labda wakushushe uwe mganga wa kawaida, uongozi umekushinda.